Well, so guys, Betty Bayo alikuwa na birthday the same day na kijana wake ambaye ni Dani. So waliamua kwenda kusherekea hiyo birthday kule na Lake Naivasha. Kulikuwa na Wanja Nyarari, kulikuwa na Tash, kulikuwa na Shiro, alafu marafiki wake Sky, akina Maina na pia nani Dani alikuwa. So walienda wakasherekea, but it seems Sky ni kama hakuenjoy hiyo trip. So wakarudi tena huku Nairobi. Sasa kurudi tena Nairobi, oh my gosh. Sky akajificha, akaenda akanunua keki yake, akanunua masoda, akanunua, akaenda akatengeneza picha mzuri ya mamake. Imagine akaenda kwa kaburi ya mamake, akaenda kusherekea birthday ya mamake peke yake hapo kwa kaburi peke yake. We imagine after kurudi Nairobi, ni kama huyo mtoto anahitaji kitu inaitwa therapy. Ni kama huyo mtoto anataka kufanyiwa therapy guys. We mimi sijawahi ona mtoto ako na akili kama hiyo. Imagine ni kama kaliona hawajafanyia mamake birthday. Kumbuka nani Betty Bayo alikuwa aende kusherekea birthday na mtoto wake huko USA. Walikuwa wamepanga trip waende wakasherekea, hata walikuwa wamesha book kila kitu, but unfortunately vile alikuwa amepanga si vile Mungu alikuwa amepanga. Unajua saa zingine tunapanga, lakini pia yeye Mungu anapanga. Hata kama mnasema hiyo kifo yake ilikuwa haikukuwa ya kawaida, ni sawa tu, lakini mimi nimeshangaa we, yaani huyo mtoto anaweza enda afanye a sneak, na alifanya tu dakika kidogo, eh? Akaenda na akaachanisha hizo masoda hapo, akaachanisha kila kitu hapo, unaona yani hata hakuenda na brother yake, ni kama aliona brother yake ataenda amset. Au watoto ni kama wanakapitia haki, au watoto mahali wako ni kama they are not comfortable, ama bado wanaendelea na kumourn. We, mimi sijawahi ona hivyo guys, I have never ever in my life seen that. Lakini tuwaombee tu, tuwaombee, they will be good. Sky ndio ako na shida. Dani kashazoea, sijui ni vile akashikanishi ama ni nini, lakini kako very strong, ako katoto kako very strong. Oh, nani huyu Sky ndio ako na shida, lakini I hope soon atakuwa poa. We, lakini Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Na sasa hawa watoto watu wanasema wataacha kuongelelea story yao watoto wakati ambao hao watoto watakuwa handed over maybe to someone, maybe hata kama ni Kanyari, hata kama ni Tash. Unajua sasa hapa kuna baba mlezi na kuna baba mzazi, na wote they were very active, like they were not deadbeat, eh? So, na pia kuna shosho pale, na pia watu wanauliza ni kwa nini masisters wa Betty wametengwa kwa hii story, since Betty alikuwa last born, right? Na Betty amejengea mamake. Betty amefanya mambo makubwa sana. Betty alikuwa anachapwa mpaka kwa ndoa yake na anavumilia, hata hakuwa anaambia masisters wake, alikuwa tu anaambia Shiru wa GP, Alikuwa tu anaambia Shiru wa GP na Jane Muthoni. Hey, lakini huyu mtoto mwenye anaitwa Sky, huyo mtoto ni kama ako somehow traumatized. Huyo mtoto anajua mambo yenye ilikuwa inaendelea kwa hiyo nyumba, na ujue Tash na yeye ako na bibi mwingine USA, na ujue bado alikuwa ameoa bibi wa kwanza ndio akakufa na hakukuwa na watoto bado. Sasa huyu ni bibi wa pili pia anakufa. Yaani saa zingine unaangalianga hivi unauliza Mungu, ai Mungu wangu, kwani mimi ndio, kwa nini mimi? Why every time ni mimi? Hmm? Unapata mtu akijiuliza, ai, kila saa ni mimi napata muhadhara.
Bibi wa kwanza wangu alienda akijifungua. Huyu bibi mwingine pia ameenda, damu ndio ilitoka mingi, miscarriage ikampata akakufa. Sasa hata unajua hata mtu anaweza ogopa kuoa tena. Sasa ule bibi mwingine wa Tash na yeye ako, ni bahati mzuri ako na watoto wawili, lakini ashaitisha divorce manzi. Sasa Tash akaenda akampea divorce. After Tash kumpea divorce, manzi nakwambia hii story ni gori bana. Hii story sio mchezo. Tash after kumpea hiyo divorce, tena amerudi kotini huyo madam akasema hataki mambo ya divorce kwa sababu amekuwa akiona vile Tash ako na pesa mingi after kukuja Kenya, vile amechangiwa mapesa, na pia rafiki ya Tash anaenda kuambia bibi ya Tash mavitu zenye hata zingine ni za uongo. Yaani sijui binadamu anakuanga aje. Yaani hii story hata inauma kuliko ile ya nani. Hii story hata haiko mbali na ile ya Jane Muthoni. Juu hata ukiangalia Jane Muthoni na huyu bwana ya Catherine hawajazaa tangu wawana, hawajawahi zaa. Sasa wameishi kulea hao watoto wa wenyewe mpaka wamewa brainwash. Sasa na yeye John Muthoni imempata. Jane Muthoni na yeye ni rafiki ya nani? Ni rafiki ya Betty Bayo. Yaani nakwambia, wanaume wengine wanaweza tesa mtu, wamtese mtu mpaka wahakikishe wamemweka kwa nini. Bado unasikia watu wakiuliza ni kwa nini huyu Tasha ako na kitu kwa shingo, mara kitu inakaa ni kama ni nini. Hata sijui watu wanasema ni nini. So hiyo kitu imeleta mixed reaction kwa mitandao bado. Lakini Tasha amekapitia. Yaani within hata wiki, hata mwezi ijaisha, Tasha ameshachukuliwa huku kwa mitandao, amechukuliwa na huyu demu mwenye anaitwa Liz Clement, mara anasema sijui what, ameshanyakuliwa na huyu Shiro, yani amenyakuliwa left, right and center. Na ujue tangu Betty awachane na Kanyari, Kanyari hajawahi oa. Ni kama kuna mtu alinyoga, aliroga Kanyari asiwahi muoa, asiwahi oa Betty, asiwahi oa vile Betty alimove on. We? Yaani mambo ni mengi, masaa ndio machache manzi. Hata sahi Kanyari amesema ataoa, lakini hata akioa huyo mwanamke hatampenda vile alikuwa amependa Betty. Sasa na mimi najiuliza, alikuwa anapenda Betty aje na alimwacha akaenda? Kama kweli alikuwa anampenda, angeenda tu aendee Betty na mbembeleze kama mtoto. Ambembeleze kama mtoto mdogo, lakini yeye alienda akamuwatch tu hata harusi walikuwa wamepanga Disemba na anasema lakini Kanyari sijui anakuanga aje. Hakukuwa amependa Betty, tuseme tu alipenda Betty kwa sababu alimzalia watoto, unacheki. Lakini nakwambia ni noma, hii ni noma banzi. Kwa hivyo wachani tugoje, wachani kutuambia ati tuachane na hii story. Unajua sisi we are journalists and we have to talk about it. Mpaka tuone siku yenye watoto watapeanwa, sisi ndio tutaridhika. Tuone watoto ndio wao wamepanda ndege, wamepelekewa nani? Wamepelekewa shushu, tutaridhika. Tuone watoto ndio wao wamepewa Kanyari, tutaridhika. Tuone watoto ndio wao wamepewa Mtash. Sisi kama majournalist tutapumzika, tutaachana na hii story. Lakini for now lazima tuwapee updates, lazima tuwapee updates what is happening. So manze, mimi sina mengi, nataka kufika hapo, lakini tuombee Sky. Sky, she's not well. That girl, she's not at good condition. Kwa hivyo tumuombee kabisa. Yeah, we